Mimi naitwa Henry Joseph Sabu, ni mwenyekiti wa serikali za mitaa, mtaa wa Keko Magurumbasi B. Ndugu naibu waziri, kero yangu kwa mtaa wangu, kwa wananchi wangu kuhusu mtaro wa maji. Huu mtaro wa maji, maji machafu yametoka viwandani, viwanda vyote vya Chang'ombe wameelekeza maji yao yote huku. Hasa kero ninayoipata katika mtaa wangu, kama mnavyoona kwamba upande wa ng'ambo baadhi ya majumba yameondolewa kwa ajili ya baada ya mvua ikinyesha tu, ina maana kwamba huu umekuwa ni mto sio mfereji, kutokana na maji yanayojikusanya kutoka viwandani, barabarani, yote yanakuja huku. Kwa hiyo adha inayokuwa nayo kama vile mnaona wananchi wangu, majumba yameondoka, na kuna kipindi hapa kulikuwa na msikiti uliondoka. Lakini bahati nzuri kuna kipindi alitutembelea makamu wa rais ndugu Ali Juma alifariki, alitoa ahadi yake kwamba msikiti atawasaidia, na aliahidi kwamba umfereji tujaribu kuwafuatilia wenye viwanda ili wajaribu kuchangia jinsi gani watakavyosaidia kujenga umfereji. Lakini toka kipindi hicho mpaka leo hakuna lolote lilofanyika, na madhara yanazidi kuongezeka siku hadi siku. Kama mnavyoona nyinyi ni mashuhuda kwamba hata wananchi wangu wanajaribu kuweka haya mapila, yani kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko, kwamba mvua ikinyesha ile ardhi ya juu ikidondoka idondoke juu ya mapila yale. Kwa hiyo naibu waziri, hii ndio adha kubwa ya wananchi wangu ndani ya mtaa wangu, mfereji. Takriban kulikuwa na nyumba 25 zote zimeondoka. Kwa muda wa kipindi takriban kama ndani ya miaka mitatu adha hii ndio imetokea. Na ndio maana kwamba hata mvua inapokuja wananchi wangu huko juu wanakuwa na wasiwasi mno kwamba huenda ile bomba linaweza likapasuka likaendelea mbele zaidi. Kwa hiyo bado kuna hatari kubwa. Tunaomba serikali kama serikali ituangalie kwa macho mawili jinsi mfereji utakavyojengwa kunusuru maisha ya wananchi wanaoishi hapa Magurumbasi B.
Nimepita nimeona manispaa kutokusimamia kwa karibu usafi wa mfereji huu. Wananchi wa eneo hili pamoja na matatizo ambayo mmenieleza, lakini na nyinyi mmeonyesha udhaifu mkubwa wa kugeuza mto huu, wa kugeuza mfereji huu kuwa ni dampo la kutupa kila aina ya takataka. Viongozi mpo, mtendaji wa kata upo, mtendaji wa kijiji upo, na viongozi kwa maana ya manispaa yenyewe. Ni marufuku wananchi kugeuza mfereji huu kuwa dampo. Uchafu uliopo lazima usafishwe. Lazima manispaa ina jukumu la kuhakikisha kwamba inasafisha taka zote zilizoko kwenye mfereji huu. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu mmoja, na nyinyi manispaa mnalo jukumu, leteni vifaa vyenu muweze kusafisha kila aina ya takataka ambayo iko katika mfereji huu. Kwa hiyo kwa hiyo kwa sababu unaweza kuona kwamba hapa tuna wadau ambao ni halmashauri, tuna TANROADS. Hizi taasisi zote zinaagizwa kuhakikisha kwamba tatizo la mfereji huu linashughulikiwa. Sasa kuhusu huyu aliyejenga kwenye mfereji, kuhusu aliyejenga juu ya mfereji, NEMC watakuja kufanya ukaguzi. NEMC pamoja na halmashauri watakuja kufanya ukaguzi kwa pamoja, ili waje kuona aliyejenga juu ya mfereji alifuata sheria katika ujenzi huo, na kama hakufuata sheria tutabomoa ili kuhakikisha kwamba ule mfereji hauwezi tena ukawa katika hali ya namna hiyo. Kwa sababu ujenzi juu ya mfereji ule, maji ya mvua plus maji haya ya viwanda yanapokuja kwa sababu mle ndani, maana yake kwamba yeye ndio ameamua kwamba diameter za lile tundu ziweje. Matokeo yake maji yakijaa yanakuwa mengi, matokeo yake ndio mafuriko makubwa ambayo tunapeleka kule kwa wananchi. Kwa hiyo NEMC pamoja na halmashauri watakuja kuona dokumenti zake zote, uhalali wa ujenzi huo alioufanya, kama alikiuka sheria na kama amefanya hivyo kwa ubabe wake, aidha wa kifedha au wa namna yote, tutabomoa eneo hilo.